Wewe ulitolewa wapi? Strong weakness yako ni gani? Tumekuja tumekwama hapa. Hapa ndio watu wataishia. Kuna tofauti ya Wakristo na Wakristo waaminifu. Nashukuru Mungu, ni mara yangu ya kwanza kushiriki kwa kanisa hili, lakini si mara yangu ya kwanza kukuja huku. Hii ni mara yangu ya pili kuja huku. Wangapi wananifahamu? Kuna watu wameambiwa tu mtumishi na wamjui. Naona watu watatu, kwa hivyo wengine mimi ni mgeni, si ndio? Baada ya mahubiri naamini ya kwamba sitakuwa mgeni. Kwa majina naitwa Moses Kisieza. Moses Kisieza, kwetu ni Vihiga, Maragoli. Watu wanasemanga hakuna wa Maragoli wahubiri, mimi niko Maragoli, lakini ninaishi Kiriaini, Murang'a County. Nimewahi kuja hapa mkutano wa Injili na tukahubiri sana wiki mbili, na baadaye nimerudi tena. Tumekuwa hapa, nimemaliza hapa siku 4, si ni siku 4 ama tatu kama sijakosea. Tunafanya video ya mahubiri ya prophecy ambaye mtaiona kwa YouTube, ama wale watataka DVD watapewa baada ya kumaliza nayo. Kwa hivyo niko hapa leo, alafu jioni nitakuwa narudi, maana pia kuna shughuli zingine ambazo nitakuwa nikifanya. Sipendi kusema habari zangu sana, maana hazina maana na haziwezi waokoa. Hata tukikaa siku mzima nikiwaambia historia yangu haiwezi waokoa na haiwezi wasaidia. Kile kimenisimamisha mahali hapa ni kuleta habari za Kristo, sio zangu. Maana ushuhuda ni wa Yesu, sio wetu sisi. Na ndio maana habari nimezileta mahali hapa. Kwa hivyo nashukuru sana kwa kunikaribisha na nashukuru sana kwa kumkaribisha Kristo awe pamoja nasi ndani ya maisha yetu na atuongoze mpaka tutakapofika tamati ya sermon ya leo. Kabla nianze, tuamini tuombe. Baba na Mungu Mwenyezi, habari zangu haziwezi waokoa, lakini habari zako Kristo zinaokoa. Neno lako likae imara ndani ya kila mmoja. Wanaosikiliza Yesu, zungumza nao kupitia maandiko matakatifu. Roho wako akiwa mwalimu wetu. Jina lako litukuzwe, maana hili ndio ombi letu katika jina safi la Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amina. Mada ya leo kwa Kiingereza tunaita title ya leo ya fundisho ya leo, wanaoandika. Kama una kichwa ya kompyuta usiandike, lakini kama unaweza sahau uandike. Mada ya leo ni strong weakness. Strong weakness. Sijasema strong weakness, nimesema strong weakness. Kwa hivyo ukiandika andika hivyo. Najua mtu atajiuliza swali, kunaweza kuwa aje na strong weakness? Rafiki yangu mmoja tulikuwa na yeye, mhubiri tu mwenzangu, sitataja jina maana hairuhusiwi, na akaniambia strong weakness yake ni chapati ya brown.
Ya kwamba yeye anapoona chapati ni kama network inapotea. Mimi sijui strong weakness yako ni gani. Fungu letu kuu ni hili, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 aya yake ni ya 23. Maandiko inasema nini?
Akatutoa huko ili kututia huku, apate kutupa nchi aliyowapia baba zetu.
Ndiyo, Ati Mungu aliwatoa wa Misri. Musa anawakumbusha, Mungu alitutoa huku na akatuleta huku ili atupe nchi ambaye aliahidia baba zetu. Na mambo haya miaka 400 wakiwa Misri, wamepitia mateso, wamehangaishwa sana na Farao, wakakatazwa hata ibada. Sasa Mungu akasikia kilio chao. Unajua kuna wakati unafika watu wanakataa kumsikia Mungu. Wakati hukumu ya Mungu iko duniani, then people will learn righteousness when the judgment of God is on earth. Wakati waliteswa wakalilia Mungu na Mungu akawasikia, akawatoa Misri kwa sababu ya mateso. Ikawa safari wanaenda ni lazima wafike, wapitie jangwani. Mungu alikuwa na uwezo ya kuwatoa Misri na kuwafikisha Canaan direct. Maana kama aliwaambia ni safari ya siku 3, alikuwa na uwezo ya watoe pale na wafikishe Kanaani, lakini hakufanya hivyo. Ilibidi walipotoka Misri wapitie jangwani, ndio Mungu waangalie, je, ni akina nani ambaye wananiamini? Sababu wa Misri walipokuwa pale, wana wa Israeli kule Misri, wengi walitoka Misri kwa mwili, lakini tabia zao zikawa ni za Wamisri. Walitoka kwa mwili. Mwili ndo walitoa Misri, lakini tabia ya Wamisri. Mungu akawa anawaangalia. Mungu akawapa amri zake. Mungu akamchagua Musa, lakini bado hawakusikia. Wakapewa chakula cha roho, wakapewa kinywaji cha roho, wakakunywa mwamba ambaye ni Kristo. Yesu akawa nao, anatembea nao, lakini kwa sababu wanadamu ni shingo ngumu, walikataa kusikia. Maandiko inaendelea ikisema nini?
Lakini wengi sana kati wao Mungu hakupendezwa nao.
Ndio, kati yao Wengi sana waliotoka Misri, wengi sana Mungu hakupendezwa nao. Wengi. Kitu naliuma akili ni hii ya kwamba ni wengi ambao Mungu hakupendezwa nao, si wachache, wengi sana wametoka Misri, wako jangwani, lakini wengi Mungu hakupendezwa nao. Huenda hata sisi tuko wengi makanisani, tuko wengi kwa kanisa, lakini hawa wengi ambao wako kanisani Mungu hapendezwi nao. Ni wachache sana ambaye Mungu anapendezwa nao. Wapendwa, tabia hii ilimuudhi Mungu sana. Wamepewa kila kitu, lakini bado wamekuwa na mioyo mizito. Kwa hivyo katika safari ya jangwani Jinsi wanatembea na tabia zao na mienendo zao, wamekataa kuacha Umisri, bado wanatembea na Umisri ndani yao. Wengi Mungu hakupendezwa nao. Wengi. Kuna uwezekano tuko wengi, lakini hawa wengi Mungu hapendezwi nao. Swali ni nini walifanya ndio Mungu asipendezwe nao? Ama ni nini tutafanya sisi Mungu asipendezwe nasi? Swali ambaye unapaswa kujiuliza kila siku kwa maisha yako. Je, mimi napendeza Mungu? Ama je, mimi Mungu anapendezwa na mimi? Unaweza kuja kanisani na unajipendeza we mwenyewe. Swali ni je, wewe unampendeza Mungu? Mungu haangalii jinsi tuko wengi. Kumbuka, alitutoa huku akatuleta huku. Mimi sijazaliwa nikiwa Mwadventista, na kwa familia yetu yote mimi ndio Mwadventista. Hakuna hata mmoja Mwadventista. Na injili ya Kiadventista nilipokea 2014. 2014. Sasa ninaposema Mungu alitutoa huku, naelewa ya kwamba zamani nilikuwa kwa giza, na Mungu akanitoa kwa giza, akanileta kwa kanisa la Uadventista, ndio niende mbinguni. Mungu angenichukua nikiwa hapa kwa kanisa ya Jumapili anipeleke mbinguni? Hapana, alinitoa hapa ndiye akanileta hapa jangwani, kanisa la Waadventista, ili kwamba nijiandae. Baada ya kujiandaa, arekebishe tabia zangu, arekebishe njia zangu, anioshe kwa dhahabu, kisha anioshe kwa moto, ndio niende mbinguni. Lakini tulipofika tukapata watu wanastarehe kwa kanisa hii, si ndio? Watu wanastarehe. Hii ndio jangwa. Tulipofika tukapata watu wamestarehe. Si kama unaelewa kitu nasema. Mungu ametuleta hapa. Hili ndio kanisa la Mungu. Siwezi toka niende. Hili ndio kanisa la Mungu. Maana naelewa katika kanisa hili linafananishwa na jangwa ambalo wana wa Israeli walikuwa kabla waende Kanaani. Jangwa. Hapo utapata mambo mengi. Watu watakuja na mafundisho yao, watu watakuja na elimu yao, watu watawaambia kanisa hili ni Babeli, watu watawadanganya jinsi kanisa hii imeasi, watu watawaambia vile mambo ni mabaya katika kanisa hii, watu watawaambia tokeni muende kwa kanisa ingine, watu wataleta mafundisho ya kila aina. Maana tunaishi kipindi ambacho ni kigumu, tuko jangwani kanisa hili. Ukisoma Ufunuo 12, maana mimi ni mhubiri wa unabii, mwanamke huyu alikimbilia jangwani, alikimbilia jangwani. Sasa kanisa hili ni la maandalizi, lakini shida ambaye Mungu anasema wengi waliomo katika kanisa hili Mungu hakupendezwa nao. Angalia walifanya nini? Warumi 9:31. Shikilia tu hapo mahali uko, usipotee mahali umefikia, tunarudi hapo. Warumi 9:31 inasema nini?
Biblia inasema, bali Israeli wakiifuata sheria ya haki, hawakuifikiria ile sheria.
ndio ndio, Kwa nini?
Kwa sababu gani? Kwa Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo.
Ndio. Ndio. Israeli walipewa sheria, lakini hawakufuata sheria kwa njia ya haki, bali waliifuata kwa njia ya matendo. Ya haki hawakufuata, na ndio kilifanya Waisraeli hao Mungu hakupendezwa nao. Walijidai wanajua sheria, lakini hawakufuata. Ndugu zangu, huenda ukakaa kanisani, kumbe wewe unajaza quorum. Quorum ni hii: hawezi enda shule wewe mwanafunzi mmoja ukae shule alafu walimu wakuje kufunza, lazima watafute quorum. Sasa kuna watu wengine wanafunzi wanakuja, nyinyi endeni mkasome, wote mko darasani, lakini mnaposoma kuna wale wanapita mtihani wanaenda kwa darasa lingine, na kuna wale waliwasukuma kama quorum, ndio ukuwe number one. Ulikuwa number one out of what? Kuna Wakristo wanajaza quorum kanisani, wao wanasukuma wengine, wana haja na injili ya Mungu, wanasukuma watu. Siasa ndio imebaki imejaa kanisani, masengenyo, vitina imejaa, watu wajiandae. Na ndio nasema hivi, kuna hatari kubwa sana tusipoangalia. Mungu anahitaji tubadilike. Mungu anahitaji tufuate ukweli wake. Waisraeli walitolewa, lakini wengi Mungu hakupendezwa nao. Wengi sana katika kanisa hili, wengi Mungu hajapendezwa nao, ama Mungu apendezwi nao. Swali ni hii, tabia gani walifanya ndio Mungu hakupendezwa nao? Turudi hiyo Wakorintho mahali ulikuwa umeachia.
Aya 6.
Ehe, ndio.
Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama vile wao walivyotamani.
Ehe, ile ndio, twende walivyo Wapendwa, ati mambo haya yanahubiriwa ama yaliandikwa ili sisi tuweze kujua na yatufunze. Alafu anaanza kuelezea ni nini kilifanya wana wa Israeli Mungu asipendezwe nao. Number one, walitamani mabaya. Kuna watu kazi yao ni kutamani mabaya badala ya kutamani mema. We unatamani tu ni jinsi gani utafuruga watu kanisani, ndio kazi yako. Unatamani tu kufanya mabaya. Mimi sijui mabaya gani unafanya. Kumbuka mada ni strong weakness. Kwa hivyo wengi walitamani mabaya. Anatuambia hii inatufunza sisi ili kwamba sisi tusitamani mabaya kama vile wao walitamani mabaya. Hiyo ni ya kwanza, walitamani mabaya. Ya pili ni gani? Inasema nini?
Aya 7.
Ehe,
Wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze.
ndio, soma. Ehe, ndio. Watu hawa waliketi wakala na wakanywa, kisha wakaanza kucheza. Baada ya kushiba walianza kucheza. Baada ya kukula kila aina ya chakula walianza kucheza. Maana vyakula pia zinasisimua mwili, inalingana ni vyakula gani unakula. Watu hawa walikula wakaamuka wacheze, yaani walitamani mabaya.
Sasa hii unaona watu wakicheza makanisani, watu wanacheza. Kumbe hizi ndio Mungu anasema wengi Mungu hakupendezwa nao. Saa hizi watu wanacheza makanisani in the name of marching. Laiti wangelijua. Kwa hivyo walitamani mabaya, wakaamuka, wakala. Baada ya kushiba wakaanza kucheza. Inaendelea ikisema nini?
Wala msifanye uasherati.
Kwa nini?
Kama wengine wao walivyofanya.
Twende.
Wakaanguka siku moja 23,000.
watu Wapendwa, ati maandiko inasema hata usherati tusifanye kama wengine walifanya wakaanguka. Kwa hivyo hii ni dhambi ambazo zilifanya wana wa Israeli hawakufika Kanaani. Sasa nataka uone ati hii ni dhambi ya nyakati za mwisho, kucheza kanisani, si ndio? Watu wanacheza wapi? Usherati wapi? Dhambi za mwisho. Mnapoona dhambi hizi, jueni Yesu yuko karibu. Watu hao baada ya kufanya mambo haya, wakala, wakashiba, wakacheza. Kwa njia ya kucheza mwili ikachemuka, wakafanya uasherati. Kuna wale wamefanya uasherati inajulikana, kuna wale wanafanya bado haijajulikana. Mungu ndiye anajua ni usherati. Kuna hatari kubwa. Ndio mambo ingine inafanyika, si ya mchezo, si ya mchezo hata kidogo. Itakuwaje Mungu ametutoa huku, ametuleta hapa ili tuende mbinguni, alafu sasa hapa ndio tumekwama, tumefika hapa, tumetosheka, hakuna kitu kingine tunahitaji. Wewe ulifika, injili hautaki. Wewe kile unajua bora umekuja Sabato. Siku ya Sabato wewe ndio mzuri sana, lakini siku zingine wewe ni mtu tofauti. Huwa anatembea anashangaa sana. Unaweza patana na msichana wa Kiadventista kwa town ama kwa njia, kwanza muangalie mara mbili kama ni yeye. Hata wamama, hata wazee, uangalie kama ni hao. Tumekuja tumekwama hapa, na hapa ndio tutapotelea. Maana wana wa Israeli hapo jangwani ndio waliishia, hapa ndio watu wataishia. Utakaa kanisani na ukuje utokee jehanamu badala ya kutokea mbinguni. Hapa ndio watu wataishia. Wachache sana, wachache sana ndio watachomoka hapa, wachache sana, sio mchezo. Watu wale walikula wakashiba, alafu wakaamuka wakacheza. Baada ya kucheza wakaanza uasherati. Maandiko inaendelea ikisema nini?
Aya 9. Wala tusimjaribu Bwana.
Ndio.
Kama wengine wao mjaribu, Wakaharibiwa na nyoka.
walivyo Twende. Twende.
Wala msinung'unike.
Kwa nini?
Kama wengine wao walivyonung'unika.
Saa hizi kanisani ni manunguniko tupu. Mungu anasema tusinungunike kama wale walivyonungunika. Walinungunika sana. Ya kwanza walichonungunikia ni hii. Kitabu ni cha Kutoka 16 yake ni ya kwanza. Manunguniko yao ni hii. Kadia. Mungu anasema tusinungunike kama wao walivyonungunika. Inasema nini? Nunguniko ya kwanza ni soma.
Kisha wakasafiri kutoka Elimu.
Tuende.
Na mkutano wote wa wana wa Israeli wakafika bara ya Sini iliyoko kati ya Elimu na Sinai.
Twende. Soma.
Siku ya 15 ya mwezi wa pili baada ya kutoka kwao nchi ya Misri.
Ndio. Twende.
Na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukawanung'unikia Musa na Haruni.
Wakanung'unikia Musa na Haruni. Kwa nini?
Wana wa Israeli wakaambiwa, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri.
Twende. Nini? Wapi? Wapi? Twende.
Hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba.
Tuke. Tulia. Ati walianza kunung'unika kwa ajili ya nini? Juu ya nyama. Kuna wale wananung'unika kanisani. Wajua vitu zingine huwa nasikiza nashangaa sana. Mtu akianza kuongea anaanza akisema hubiri Yesu, si hubiri nyama, hubiri Yesu. Hiyo bado ni manung'uniko ambaye wana wa Israeli walinung'unika. Ilikuwa diet, chakula. Chakula. Huwa naambia watu hivi, kama haujareform bado nyama ni tamu kwa mdomo. Ukienda mahali mhubiri anahubiri, anaambia watu nyama inaleta magonjwa, nyama ni mbaya, nyama sio nzuri, wanasayansi wanasema it is dangerous. Usiinue mkono kucomplain. Nyamaza. Nyamaza na uombe polepole, Mungu akusaidie. Lakini hii umeamuka, mimi nauliza, kwani Mungu alileta ng'ombe za nini? Kwani tunafuga ng'ombe za manunguniko? Wachana nayo. Kama wewe hauwezi kuachana nayo, kuna wale wanaweza. Sasa usifanye watu wote washindwe, ama usifanye watu wote kitu umependa ati wafanye sababu ni wewe unataka wafanye. Rahisi sana. Usicomplain. Kama bado sukari ni tamu kwa mdomo, don't ati maswali. You are trying to defend kitu mbaya. Hapana, wachana, nyamaza kama wewe inakulemea. Wana wa Israeli wamepewa chakula jangwani, wamepewa mana ili kwamba wakule, lakini wanaambia Mungu umetuacha na njaa. Tunaona ukiambia mtu usikule nyama anakuuliza tutakula nini? Kwani umeachwa njaa? Manunguniko hiyo ni ya kwanza. Ya pili, siku hizi makanisani tuna solve a lot of cases badala ya kuandaa watu kiroho. Kila saa kwa makanisa ni makesi. Hii imekuja lazima tuitatue, hii imekuja kanisa mzima watu wanapotea, na ni mtego ya shetani. Shetani ameleta complaints na cases kwa makanisa, watu wasahau kujiandaa. Na ndio kitu inaendelea saa hii. Unakuja Sabato lakini kuna adui yako, unajua lazima leo church board lazima iwekwe. Wewe umekuja kesi, hujakuja ibada. Wanaohesabiwa wako ibada, wewe hayuko. Maana umekuja kesi. Unajua Mungu anaangalia motivu yako ya kuja kanisani ni gani. Hata unapoomba Mungu anaangalia motivu yako wakati unaomba ni nini. Sasa ona wapendwa, watu hawa baada ya kutolewa Misri na wakawekwa jangwani, wengi Mungu hakupendezwa nao. Maandiko yanaendelea ikisema nini?
Korintho.
Kwa Korinto inasema nini?
Aya ya 11.
Tuende.
Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi.
Tuende. Tuende. ile Tuende.
Tuliofikiliwa na miisho ya zamani.
Tuende.
Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama angalie asianguke.
na Wapendwa, ati haya mambo yameletwa ili kwamba yatufunze sisi. Wana wa Israeli walioneshwa ndio ile Canaan. Unajua, kwanza mimi huwa nashangaa sana. Baada wamefika ndio hii Canaan wanaona na macho.
Wanaambiwa ndio ile nchi mnaenda, ndio hii nchi ya ahadi, ndio hii, lakini hawakufika, na ndio ile wanaiona. Kitabu cha Hesabu 25:1. Hesabu 25:1. Walionyeshwa ndio ile Kanaan. Ni kama umesimama hapo unaona lami, ndio ile Kanaan, pale ndio tunaenda, lakini wengi hawakufika, maana kuna dhambi ambazo zilifanya wasifike, na ndio dhambi za mwisho zinafunga historia ya dunia.
Biblia inasema, basi Israeli akakaa Shitimu.
Wapi?
Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu.
na Twende.
Kwa kuwa waalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao.
Tulia. Wapendwa, Israeli walipofika Shitimu, Shitimu wamesimama kwa mlima, wanaona ndio ile Kanaan, lakini wao wakazini na wanawake wa Moabu. Kila mara tunaomba, tunaomba kila mara, jameni, tunawaomba kila mara wanawake, mnapoolewa, haki usiende nje, usikanyage nje. Kuna wale mimi naona saa hii na macho yangu, kuna wale wako kwetu wanawake tano, saa hizi wamekuwa mama wazee tano, Waadventista waliolewa. Unajua Western, mwanaume akikuoa unaenda kanisa yake. Hauwezi enda kwa boma ya mtu mwambie mimi nina kanisa yangu. Unaambiwa wangu unafuata kanisa ya mume wako. Kuna wale tano Western mahali naishi, wakati tulikuwa tunafanya crusade huko tukawatembelea. Mwingine ni MPAG, mwingine ni wa Divine, mwingine ni wa Msalaba. Unawauliza shida ni nini? Ati si unajua Mungu ni mmoja. Sio hivyo ndio wanasema. Ati Mungu tunaomba ni mmoja tu. Wacha nikwambie leo si mmoja. Kuna watu wanaomba Baali na kuna watu wanaomba Mungu. Lakini sababu ameenda akaolewa huko, anakuambia unajua Mungu ni mmoja. Ati mimi niliolewa hapa, sasa mimi ni wa kanisa hii. Ukaikana imani. Biblia inasema nyakati za mwisho watu watajitenga, wataikana imani ya kweli ya Mungu. Wanawake, ni ngumu sana mwanamke kubadilisha mwanaume, ni ngumu sana. Labda kama umeingia Uadventista, kama ushaolewa na ukapata ujumbe hiyo ni sawa, mwanaume wako ataelewa umeingia, ni sawa. Lakini wewe Mwadventista umetoka hapa msichana, umeenda kuolewa na jamaa wa Catholic kama AIC, unadhania utambadilisha? Ati wacha niende, unajua nitamba. Hakuna. Wengi wamefanya hivyo, hawajabadilishana, wao ndo wamebadilishwa. Sasa wana wa Israeli wakafanya makosa, wakafuata wasichana wa nje wa kule Moabu. Mungu akakasirika, mnafanya nini? What are you doing? Maandiko inaendelea ikisema nini?
Aya ya 3. Ikawa Israeli kujiunganisha na Baali Peori.
Ndio.
Hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli.
Twende.
Kisha Bwana akamwambia Musa, Watwae wakuu wote wa hao watu.
nini? Twende.
Ukamtungie Bwana watu hao mbele ya jua.
Endelea.
Ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli.
Wapendwa, waliofanya hivyo walishikwa wakauawa kwa makosa hiyo. Kwa hivyo dhambi ya uasherati na uzinifu ndio ilizuia wana wa Israeli kufika Kanaan.
Na appetite kadia, uasherati, uzinifu, appetite, chakula, temperance hawakuwa nayo. Temperance walikosa kabisa, na ndio hiyo wanaona Kana ndio ile na ibada ya sanamu. Leo hii tuko makanisani, lakini bado tunafanya ibada ya sanamu. Dada White anasema hivi ya kwamba these are Seventh Day Adventist who keep Sunday. Kuna Waadventista they keep Sunday. How? Wana keep Sunday kwa njia gani? Unapokuja kanisa asubuhi saa 4 alafu saa 8 aurudi au saa 7, una keep Sabbath ama Sunday? Ni nini inasumbua watu? Kule tulikuwa hivyo ndio ibada ilikuwa, alafu tunakuja hapa bado unapata ibada ni hivyo hivyo. Kwa nini? Wapendwa, wokovu ni individual. Wokovu si ya harambee. Usidhanie wokovu ni harambee. Hadi sisi wacha tuokoke kiharambee, ati hii kundi letu tutaenda mbinguni kiharambee. Hapana, wokovu sio hivyo. Individual. Ndugu zangu na wapendwa wa Kristo, ni wakati wa kuamuka kutoka kwa usingizi. Ni wakati wa kufuata ukweli. Turudi kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6:23. Wewe ulitolewa wapi? Strong weakness yako ni gani? Ule strong weakness yake ilikuwa chapati ya brown. Wewe strong weakness yako ni gani? Nataka uangalie 6:23 nasema nini?
Biblia inasema, akatutoa huko ili kututia huku, apate kutupa nchi aliyowaapia baba zetu.
Tweo hili Ndio.
Bwana akatuamuru kuzifanya amri hizi zote.
Twende.
Tumche Bwana Mungu wetu, tuone mema siku zote, ili atuhifadhi hai kama hivi leo.
Twende. Wapendwa, alitutoa huku na ametuleta huku ili atupe nchi, ili kwamba tuende mbinguni. Lakini ndio tuende mbinguni, maandiko inasema ya kwamba tufuate amri zake, tutii maagizo yake, tutii sheria za Mungu na tufanye kile Mungu anataka, sio watu wanataka. Ndio tutafika mbinguni. Mahali Yesu ametutoa ni mbali. Ni wakati wa kuamuka na kuachana na mambo yasiyompendeza Mungu, maana tunafunga historia ya dunia. Upende usipende, Yesu anakuja. Tunafunga historia ya dunia. Strong weakness yako ni gani? Ni nini unaona inafanya ya kwamba itafanya ukose mbinguni? Ni nini hii? Ni nini inafanya? Kama ni kazi, seme. Wewe unajua, mimi sijui. Na ndio Yesu anataka hii strong weakness ambaye tuko nayo tuweze kuiondoa, ili kwamba atupatie nchi, tuweze kumiliki nchi, tuweze kufika mbinguni. Tuko ukingoni, mwisho umefika, lakini wengi wao Mungu hakupendezwa nao. Sipendi nihubiri watu na mimi nikapotea. Sipendi nije kanisani Na mimi nikapotea. Wapendwa, mbinguni watu watalia na kusaga meno wakati Yesu anakuja. Wanaume wataenda maternity wakati Yesu anakuja. Watu watalia. Ni kwa sababu gani? Tunaangalia minor issue na tunawachana na major. Ndio watu wanaangalia saa hizi. Unapoangalia kanisani, siasa tu ndio zimejaa na mambo yasiyoeleweka. Kila mtu anaamuka na mafundisho yake. Tunaishi wakati when many drums are drumming and many calls are calling, mpaka watu wanashindwa, leo hii tutaenda wapi? Strong weakness yako ni gani? Tulitolewa huku na tuko hapa hapa, hatutoki hapa, ndio tuko. Yesu atuchukulie hapa. Wapendwa wa Mungu, Yesu anatupenda sana, ndio maana kila siku anatufunza neno lake. Tunafunga historia ya dunia. Yesu anakuja mara ya pili. Wale ambao watafuata mambo ya Mungu ya kweli wataweza kuokolewa, na wale watakataa wengi watapotea. Maana kumbuka, wengi walitolewa Misri, lakini wachache kwa kizazi kile. Watu wangapi waliingia peke yake? Kizazi kile only two ndio walifika Kanaani, wengine wote Mungu hakupendezwa nao, wakaangamizwa jangwani, wakakufia jangwani, wakakuuliwa huko jangwani, hawakufika Kanaani. Waliofika kwa kizazi kile ni wawili peke yake. Mbona utake kupotea? Mbona ukose kufika mbinguni? Mbona upotee katika dunia hii? Mbona uangamie? Ila ali ukweli wa Mungu, Mungu ameuweka wazi. Pamoja na mimi nataka kuomba na wale wanasema, Yesu, I know my weakness and you know my weakness. Nataka Mungu nisaidie nisije nikakaa kanisani nikatokea jehanamu. Kama hilo ni ombi lako, njoo hapa tuombe na wewe. Wale wanasema, Mungu unajua shida zetu, leo hii tunataka kubadilika na tuwe Wakristo waaminifu. Kuna tofauti ya Wakristo na Wakristo waaminifu. Mungu anaangalia Wakristo waaminifu, si Wakristo tu. Ni kama kuna mke na kuna mke bora, kuna Wakristo na kuna Wakristo waaminifu. Unataka kuwa miongoni mwa Wakristo waaminifu, sogea tu hapa mbele, sogeni hivi, line hapa hapa, sogeni hapa, tuombe pamoja. Njoo tuombe na wewe. Kwa nini tupotee katika dunia hii ya dhambi? Mbona tupotee wapendwa? Tunataka kuomba. Unajifahamu zaidi ndani ya moyo wako na unajua ni nini kinachokusumbua. Leo hii unataka Yesu akusaidie. Ninapoomba, omba kimoyomoyo ya kwamba Mungu nisaidie nisije nikatokea jehanamu. Nataka nione ufalme wako. Tunaomba. Baba na Mungu Mwenyezi, watu hawa wamekuja kwako, sio kwangu. Mimi sina mahali pa kuwapeleka. Umenitumia tu kama chombo kueleza injili yako mbele yao. Wanadamu wote, Yesu, tuko na shida zetu na tuko na weaknesses zetu ambazo zinatusumbua. Yesu, tunaziweka mikononi mwako, tusaidie ili kwamba tusije tukahubiri wengine na sisi tukapotea.
Umetuleta katika kanisa hili la Seventh Day Adventist ili kwamba uweze kutufikisha mbinguni. Tunashukuru kwa hilo, maana tumepiga hatua ya kutoka kwa giza tukakuja kwa nuru yako. Endelea kutusaidia tutembee katika nuru yako ili kwamba ukombozi wako uweze kudhihirika ndani yetu. Kila mmoja aliyoko hapo unamfahamu. Walio wagonjwa waponye, walio na shida wasaidie, walio na matatizo ya kiroho pia nao endelea kuongoza. Tunapotembea Yesu, tunapatana na marafiki wengi. Naomba ya kwamba Yesu, urafiki huu usiishie hapa duniani, bali kundi hili sote tuweze kutaandika kule mbinguni. Endelea kutulinda siku zote, maana hili ndio ombi letu katika jina safi la Kristo aliye Bwana mkombozi wetu.
Amen.
Mungu aweze kuwabariki sana.